Siku ya pili ya Crypto School. Usisahau kuangalia siku ya kwanza. Okay, jana tulizungumzia kuhusu Bitcoin na leo tutazungumzia kuhusu teknolojia ambayo inafanya Bitcoin ifanye kazi au iwe possible. Na bila hii teknolojia basi Bitcoin isingekuwepo. Hii teknolojia inaitwa blockchain. Na maswali ambayo yako kichwani mwako ni kwamba blockchain ni kitu gani au blockchain ina nguvu kiasi gani? Na nipo hapa kukurahisishia au kukuelezea kwa njia rahisi zaidi, simplest way. Ehe. Hebu fikiria una kitabu, yani una digital notebook ambayo kila mtu akituma pesa au akituma crypto au muamala unaandikwa kwenye hiyo notebook. Ehe. Unaona? Kwa sasa sehemu inayofurahisha zaidi ni hii hapa. Na hiko kitabu au notebook haipo moja. Yani kila mtu anaweza ku access, yani ipo kwenye kila kompyuta, millions of computer, na copy ni ile ile, kila kitu ni kile kile, inafanana kwenye notebook. Na hiyo ndio tunaita blockchain. Jiuliza swali, kwa nini inaitwa blockchain? Ehe. Neno blockchain limegawanywa kutoka kwenye maneno mawili, block and chain. Block ikimaanisha mahali ambako hizo taarifa zinatunzwa, yani zile taarifa za miamala zinakuwa stored na inakuwa stored kwenye block. Na chain maana yake ni ile connection ya zile block, kwa sababu block zipo nyingi tofauti tofauti, kwa chain ndio inaziconnect nini a block, tuweka katika neno blockchain. Na kila muamala mpya ambao unafanyika unakuwa unatunzwa kwenye, unakuwa grouped kwenye block, na baada ya block kukamilika inakuwa inaunganishwa na block nyingine kwa kuwa chained. Yani hiyo ni nadharia ili uelewe chain na block zinavyokuwa, lakini vyote hivyo vinakuwa in digital kwenye in system. Kwa hiyo ili hii tu ni nadharia ambayo nakujengea ili uelewe. Kwa hiyo maanake zinakuwa block zinaungana, chain, block, block, chain, block, chain hivyo. Kwa hiyo kila block inaunganishwa na block nyingine kupitia chain, na hapo ndipo inatengenezwa permanent history ya transaction zote, yani inatunzwa miamala yote ya crypto au miamala yote ya Bitcoin. Kwa nini blockchain ni secure? Moja ya sifa kubwa au advantage kubwa ya blockchain ni security, na kama muamala utakuwa added kwenye blockchain, hauwezi kuwa edited, hauwezi kuwa deleted na hauwezi kuwa reversed. Yani huwezi kuedit, huwezi kufuta na huwezi kufanya nini, kurudisha huo muamala. Kwa hiyo iko sifa moja hapo inafanya iwe ni ngumu kuhaki blockchain, na ndio maana watu wengi wanaiamini teknolojia ya blockchain. Decentralization. Sifa nyingine au faida nyingine ya blockchain technology ni kuwa decentralized, yani kuwa na decentralization kwamba haisimamiwi, ni system ambayo inafanya kazi yenyewe. Hakuna central authority ambayo inasimamia, labda kama benki. Yani ni system ambayo inajiendesha yenyewe kufuata zile kanuni ambazo imetengenezewa nazo. Ndio sifa mojawapo ya blockchain kwamba haisimamiwi, ni iko decentralized na inaendeshwa na network na kompyuta duniani kote, worldwide, na nafanya kazi kwa uwazi bila kuwa controlled na mtu yoyote au system yoyote. Ni kama tu nyumba tayari au robot ushalijenga, ushalipa akili kila kitu, ni sasa tuna wewe ukiwa unafanya maamuzi yako binafsi na kila kitu bila kumsikiliza mtu yoyote. Sasa ndio system ya blockchain. Lakini blockchain ni kwa sababu yenyewe ni system ya kinani ya kiteknolojia, maanake haiwezi hata kumsikiliza mtu. Ilivyosetiwa, ilivyowekewa zile sheria ndo hizo hizo ambazo nafuata. Real world, mfano ni kwenye dunia yetu hii, jinsi blockchain inavyofanya kazi. Sasa wewe assume unamtumia Bitcoin rafiki yako, inakuwa hivi, muamala utaanza kufanya kazi, utaanza kufanyiwa kazi, yani unavyoanza, unavyo initiate ule muamala wako, transaction yako, then hiyo transaction yako itaenda kwenye blockchain network husika ya hiyo crypto au coin uliotuma au token, alafu computer zita verify.
Huo muamala wako, alafu huo muamala wako utaadiwa kwenye block mpya. New block itajitengeneza, utaadiwa hiyo taarifa ya muamala wako itaadiwa hapo. Yaani sasa kwenye kitabu pale ule muamala wako utaadiwa kwenye kurasa, kwenye mstari mwingine, yani labda mstari wa juu tayari ushaandikwa, mstari unaofuata muamala wako taarifa yako itakuwa pale added. Alafu baada ya hapo hiyo block itakuwa added kwenye block, yani kwenye mfumo mzima, yani itakuwa inaunganishwa na block nyingine, maana ndio itakuwa imetimiza ile blockchain yenyewe, itaunganishwa na block nyingine. Hivyo vitu vyote vinavyofanyika sio kwamba eti utakuwa unaviona nini na kuelezea ili uelewe kwamba vinafanyikaje, lakini ni ka process tu ka dakika kadhaa, ni uko ndani system zenyewe zinafanya kazi. Kwa mwisho wa siku muamala ukishakuwa confirmed, rafiki yako atapokea Bitcoin yake. Hivyo ndio blockchain inavyofanya kazi. Simple. Kwa nini blockchain ni muhimu au kwa nini watu wengi wanatoa elimu kwamba watu bwana tutumie blockchain, blockchain ni future, blockchain ni teknolojia nzuri. Nitakupa hizi sababu. Blockchain ni muhimu kwa sababu hii. Blockchain hakuna middleman, hakuna mtu katikati. Yani kama nilivyosema mwanzo kwamba ni decentralized. Kwa hiyo hakuna mtu katikati ambaye atasimamia chochote. Transparent, kila kitu kinafanyika kwa uwazi na taarifa zote unaweza kuziona kwenye blockchain. Just tu una network, una paste address, unaona taarifa zote za miamala, kila kitu kiko wazi. Na vile vile ni security, una secure digital ownership, yani ina secure zile digital ownership. Kitu ni chako ni chako, sio ni chako kwamba mtu amekushikia mwingine kwa niaba yako. Kwa mfano sasa hivi hela ni yako, lakini kuna mtu mwingine amekushikia kwa niaba yako. Kwa hii technology haifanyi kazi tu kwenye crypto peke yake, inafanya kazi kwenye karibu kila sekta, kwenye finance sector, kwenye supply chain sector, kwenye digital identity, kwenye smart contract. Kwa blockchain inafanya kazi kwa upana, sio kwenye cryptocurrency peke yake, lakini karibu kwenye sekta zote. So unatakiwa uzijue blockchain ambazo unapaswa uzijue. Kwa sababu ukiachana na Bitcoin, blockchain ya Bitcoin, lakini kuna blockchain network nyingi sasa kwa kipindi hiki. Na mfano wa hizo blockchain kuna Ethereum. Ethereum blockchain yenyewe inatumika sana kwenye smart contract. Yeah, Ethereum blockchain. Lakini kuna blockchain ya Solana. Solana ina sifa ya kuwa haraka, fast transaction. Solana ina speed sana blockchain ya Solana. Lakini kuna blockchain ya BNB chain. Hii inasifika zaidi kwenye decentralized application, inatumika zaidi kwenye decentralized application. Kwa hiyo kila blockchain ina lengo lake, ina purpose yake ya kuundwa, na zote zinafanya kazi kwa ajili ya kukuza teknolojia na kufanya mapinduzi ya kiteknolojia, hasa kwenye ile wimbi la tatu la kiteknolojia Web3. Wanaamini kwamba blockchain itafanya mabadiliko kwenye industry nyingi, yani itafanya mabadiliko kwenye sekta nyingi, na hilo liko wazi kwa sababu mifumo ya kiteknolojia ya mawasiliano ya internet inabadilika, na blockchain iko kwenye mojawapo ya njia ya mabadiliko hayo, ambako kwa sasa hivi inaweza kuhandle pesa, mikataba, hata umiliki, ownership. Kwa hiyo blockchain ni future kwa sababu ina cover sekta nyingi hizi za kimaisha na kimapinduzi. Funza kitu kizuri sana na kitu muhimu ambacho ni blockchain, teknolojia ambayo ina powers cryptocurrency na vile vile Bitcoin. Bila blockchain hakuna crypto. Na kesho tutaendelea na Crypto School Day, Day 3. So jiandae kwa maswali, jiandae kwa majibu ya maswali yako magumu. Lakini kesho nitakuelezea kuhusu tofauti ya Bitcoin na Ethereum. Kaa kwa kutulia. Ni follow, subscribe account, usisahau kucomment hapo chini Crypto School ili usikose somo linalofuata. Asante, uwe na siku njema.